Kwa nini Iran inazuiwa kuwa na nguvu za nyuklia? Huenda ukawa umejiuliza swali hili.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon.
Iran cannot have a nuclear weapon.
A comprehensive long-term deal with Iran that will prevent it from obtaining a nuclear weapon.
Iran imekuwa na mpango wa tafiti za nyuklia kwa zaidi ya miaka 50 sasa, na mara zote inasema kwamba mpango wake wa nyuklia ni kwa matumizi ya kiraia pekee. Inasisitiza kuwa haijajaribu kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini mataifa makubwa pamoja na shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za nyuklia, yani AIEA, hawajaridhishwa na kauli hiyo. Mashaka kuhusu nia ya Iran yalianza pale nchi hiyo ilipogundulika kuwa na vituo vya siri vya nyuklia mwaka 2002. Hii ilikuwa kinyume na makubaliano ya mkataba wa kuzuia utengenezaji wa nyuklia, yani NPT, ambao Iran na pamoja karibu nchi zote kubwa imesaini mkataba huo. NPT inaruhusu nchi kutumia teknolojia ya nyuklia kwa madhumuni yasiyo ya kijeshi kama vile tiba, kilimo na nishati, lakini hairuhusu nchi yoyote kutengeneza silaha za nyuklia. Kwa upande wa Israel ambayo haijasaini mkataba wa NPT, haikubali wala kukataa kuwa na silaha za nyuklia. Nchi nyingine zenye uwezo wa silaha za nyuklia duniani ni pamoja na Marekani, China, Urusi, Korea Kaskazini, India na Pakistan. Sasa kwa nini mataifa makubwa hasa Marekani na Israel hawataki Iran iendelee na mpango wake wa nyuklia?
Ni Israeli ambayo imekuwa haitaki Iran iwe na nyuklia, na hizi ni ajenda za ukubwa pia. Lakini Israel yenyewe inazo nyuklia ambazo hata shirika la atomic duniani halijawahi kuzifanyia uchunguzi, wala Israel hajasaini makubaliano ambayo nchi zinamiliki nyuklia au nchi zinazoendeleza mpango wa nyuklia zimesaini za kukaguliwa. Sasa hapa ndio kwenye ile inaitwa tena undumila kuwili wa magharibi, kuwa ukisikia viongozi wa G7 waliopo kule Canada wanazungumza kuwa Irani hapaswi kumiliki nyuklia.
Wataalamu wengi wa sera za kigeni wanaonya kwamba Iran yenye silaha za nyuklia itakuwa tishio kubwa kwa Israel na pia changamoto kubwa kwa maslahi ya Marekani na washirika wake wa Mashariki ya Kati. Baadhi ya wachambuzi wa kikanda wanahofu kwamba Irani yenye silaha za nyuklia inaweza kupata ujasiri zaidi wa kuendeleza sera za kigeni ama za kichokozi, si tu katika eneo hilo, bali pia ushirika wake unaokuwa kwa kasi wa kijeshi na kiuchumi na mahasimu wa Marekani kama China na Urusi. Hivi karibuni Iran imepatia Urusi mifumo mbalimbali ya silaha ikiwemo droni na makombora ili kusaidia majeshi ya Urusi yanayopambana nchini Ukraine. Kuna hofu pia upatikanaji wa silaha hizi kwa Iran unaweza kuchochea mataifa mengine ya kikanda kama Saudi Arabia kuanza kufuatilia mchakato huo, jambo ambalo linaweza kusababisha mashindano hatari ya silaha za nyuklia. Mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi alionya baada ya ripoti ya Mei kuhusu kuongezeka kwa kiwango cha uboreshaji wa urani nchini Iran kwamba shambulio lolote la Israel linaweza kuongeza dhamira ya Iran ya kutengeneza silaha za nyuklia au kujiondoa kabisa katika mkataba wa kuzuia na kusambaza kwa silaha za nyuklia, yani NPT. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa Washington itaitaka Tehran kuvunja kabisa mpango wake wa nyuklia na si tu kukubali vizuizi dhidi ya uwezo wa kutengeneza silaha kama ilivyokuwa mwaka 2015. Hata hivyo, wataalamu wengi wa nyuklia wanasema Iran haitakubali mpango wa aina hiyo kwa urahisi, hasa kwa kuwa mpango wa nyuklia ni moja ya silaha chache za kisiasa zilizobaki baada ya washirika wake wengi wa kivita, yani proxies, kudhoofishwa. Sasa mpango wa nyuklia wa Iran umefikia hatua gani? Tangu Marekani ijiondoe kwenye makubaliano ya awali ya nyuklia yanayojulikana kama mpango wa pamoja wa kina wa utekelezaji JCPOA mwaka 2018, Iran imekiuka masharti muhimu ya makubaliano hayo, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi kutokana na Marekani kurejesha vikwazo vya kiuchumi. Iran imewekeza maelfu ya mashine za hali ya juu za kuondoa uchafu kwa ajili ya kuboresha kwa urani, jambo ambalo lilikuwa limepigwa marufuku chini ya shirika hilo. Silaha za nyuklia zinahitaji urani iliyoboreshwa hadi kufikia 90% ya usafi. Chini ya JCPOA, Irani iliruhusiwa kuwa na hadi kilo 300 sawa na pauni 600 za urani zilizoboreshwa hadi 3.67%, kiwango kinachotosha kwa matumizi ya nishati ya kiraia na ya kawaida tu, lakini si kwa utengenezaji wa mabomu ya nyuklia. Hata hivyo, kufikia Machi 2025, IAEA ilisema kuwa Iran ilikuwa na takriban kilo 275 za urani iliyoboreshwa hadi 60% ya usafi, kiwango ambacho kinaweza kutumika kutengeneza takriban silaha 6 iwapo Iran itaendelea kuboresha urani hadi kufikia kiwango cha kijeshi.
Maafisa wa Marekani wanaamini Iran inaweza kuigeuza urani hiyo kuwa malighafi ya kutengeneza bomu moja kwa muda wa hadi wiki moja tu. Hata hivyo, wanasema pia kuwa Iran itahitaji kati ya mwaka mmoja hadi miezi 18 kuunda silaha ya nyuklia kamili. Wataalamu wengine wanakadiria kuwa kifaa cha kawaida kinaweza kutengeneza ndani ya miezi 6 au chini. Lakini hata hivyo, itakumbukwa ni zaidi ya miaka 20 sasa Iran inashutumiwa kuwa karibu zaidi kukamilisha mchakato wake wa silaha za nyuklia.
Israel wana kile ambacho wanakisema kuwa Irani ni nchi ambayo haijakubali uwepo wa Israeli. Historia inaonyesha nyuma, Irani ni nchi za mwanzo kabisa kuikubali Israeli kwa sababu wakati Israeli inaasisiwa, Irani ilikuwa chini ya udhibiti wa nchi za Magharibi. Lakini Irani ilibadili mwelekeo wake mwaka 79 baada ya mapinduzi ya Kiislamu. Sasa toka mwaka 79 Irani haijawahi kukubaliana na uwepo wa Israeli na imekuwa ikitoa msaada kwa makundi yanayoipinga Israeli.
Sasa swali linabaki, mashambulizi haya ya Israel yatasababisha Iran kuachana na mpango wa nyuklia ama yataongeza kasi ya Iran kutaka kujiweka salama kwa kuwa na silaha hizi?
Iran has tonight launched retaliatory strikes on Israel. Iran's Revolutionary Guard says it attacked dozens of targets, including military centers and
Tuandikie maoni yako hapo chini.